Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Wa in yakadu alladhina kafaru layuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Tuliishia katika aya ya 41. Kwa hiyo aya ya 42 Allah anasema haya aliyowaahidi watahiniwa hapa duniani hayaonekani hapa hapa duniani. Hii kuambiwa utaletewa adhabu, unasema inacheleweshwa na nini? Mbona haijaja? Haiji hapa. Yote yaliyoahidiwa ni kweli, ya kwamba wanaokosea wataadhibiwa, waliopatia watatunzwa, lakini sio hapa. Yauma yukshafu an saqin, siku yatakapokuja kufichuliwa yaliyofichika, siku zitakapokuja kufichuliwa siri zilizoko nyoyoni. Wayudauna ila sujudi, na watatakiwa watu wale waliodai waumini, waliosema wanamwamini Mungu, waliosema wamemkubali Muhammad kuwa ni mtume, wataambiwa basi wasujudi. Fala yastati'un, hawatoweza kufanya hivyo. Khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili, wana mchanganyiko wa mambo mengi mabaya, huzuni, woga, haya, aibu. Kwa hiyo nyuso zitakuwa hazina muonekano mzuri. Tarhaquhum dhilla, nyuso hizo zitakuwa zimegubikwa na udhalilifu. Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, wataadhirika siku hiyo kwa kuambiwa wasujudi sijida moja tu na itawashinda. Itawashinda kwa sababu duniani walikuwa wanaambiwa wasujudi wakakataa, na ilhali hawakuwa na tatizo lolote, wamekataa. Tuondokee kwenye hiyo aya ya 42. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yukshafu an saqin, siku yatakapokuja kufichuliwa yaliyofichika. Kashfu saqi, ukitafsiri neno kwa neno, maana yake ni kuufunua muundi. Saqi ni sehemu ya mguu kutoka kwenye vifundo kuja kwenye goti hapa. Kwa kawaida sehemu hii huwa imestiriwa, inaweza ikafunuliwa kwa sababu maalum. Sasa Waarabu hutumia msemo huo kashfu saqi kama kupania unapotaka kufanya jambo kubwa gumu, au kumfedhehesha mtu, au kuyafichua yaliyokuwa yamefichikana. Ndio hiyo maana yake. Udhkur ya Muhammadun, hebu kumbuka ewe Muhammad, wewe mwenyewe na uwakumbushe watu wako. Dhakirhum, wakumbushe. Udhkur ya Muhammadun liqaumika, ewe Muhammad wakumbushe watu wako. Baada ya kujikumbusha wewe mwenyewe, uwakumbushe na watu wako. Dhalika alyawm alasib, hiyo siku ambayo ni ngumu iko mbele yenu huku. Alladhi, hii ni siku ambayo yukshafu fihi an amrin fadhi'in shadidin fi ghayati alhauli washidda, litakuja kufichuliwa jambo ambalo kwa hakika linaemeza, lazima mtaemewa. Jambo hilo ni gumu kubwa, liko katika upeo wa juu wa kitisho, yani si jambo ambalo litawapa watu amani, ni jambo gumu na linatisha. Sasa hivi linatajwa tajwa, lakini watu hata hawalipi uzito, wanaona kama utani. Siku litakapokuja kujitokeza kweli, likaonekana lipo hadharani, hapo ndo watu watakapoona ugumu wake. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, yauma yukshafu an saqin huwa yaumul qiyama, hiyo ni siku ya Kiyama. Yaumu karbin wa shiddatin, hiyo ni siku ya majanga na shida. Balaa zote unazozijua wewe katika dunia hii hazifanani na balaa za siku hiyo. Qala Al-Qurtubi, mwanachuoni mwingine Qurtubi, kuhusiana na aya hii kasema, wal aslu fihi, asili hasa ya neno hili yauma yukshafu an saqin, anna man waqa fi shay'in, hakika ya mtu anayetokea kwenye jambo, mtu anayelikuta jambo, yahtaju fihi ila aljiddi, jambo ambalo linahitaji juhudi, kujipinda, shamara an saqihi, huwa anapania nguo zake juu ya muundi. Kwa mfano, umekuta pana paketi za simenti zinatakiwa zipandishwe juu ya gari zako, ukiondoka hapo zinaibiwa, mtu wa kukusaidia huna. Kama umepiga kanzu shekhe, unaichukua unaifunga kiunoni hapa, pengine ndani una bukta tu, si ndo? Ndio. Kwa hiyo unapania kufanya jambo gumu na lazima lifanywe. Hiyo ndo asili ya neno hili kusema kashfu saqi, kuukashifu muundi ni kupania kufanya jambo kubwa muhimu na lazima lifanywe. Hiyo ndo alivyosema Qurtubi. Mtu akiwa anaingia kwenye jambo gumu ambalo linahitaji juhudi, shamara an saqihi, hupania nguo zake juu ya muundi. Fastuira saqi, kwa hiyo hili neno saqi limeazimwa kilugha, ni istiara. Walkashfu, na maana hii neno kukashifu, alkashfu anha, kukashfu hiyo saqi, fi maudhi'i shidda, kwenye maana ya aya inatumika mahala penye shida. Kwa hiyo kashfu saqi, kashfu an saqin ni mtu kuingia kwenye jambo lenye shida gumu. Kakauli Arrajiz, kama kauli ya huyu bwana anaitwa Arrajiz, kaandika ushairi wake akasema, qad kashaftu an saqiha fashaddu, qad kushifat an saqiha, jambo limekuwa liko hadharani. Fashaddu, kwa hiyo lililowakabili jambo hilo wamepania. Wajaddatil harba bikam fajadu, kwa hiyo vita vikaumana, watu wakaingiana katika mapigano. Kwa hiyo inatumika kwa maana hiyo, pana jambo gumu na hili jambo lazima tuliingie, hamna namna. Sasa kuna siku itakuja kuwa na wasifu kama huo, yauma yukshafu an saqin, siku ambayo litadhihiri la kudhihiri. Au maana nyingine yukshafu an saqin, siku ambayo zitakuja kutolewa siri za watu za nyoyoni mwao. Kafanya mwenyewe mambo yake yawe mema au yawe maovu, siri yake hakuna aliyejua, alijua yeye mwenyewe na Mungu wake alikuwa anajua. Sasa siku ya Kiyama mambo kama haya yanaweza yakaleta wasifu wa mtanziko au utatanishi. Kwa mfano, kuna hadithi zinasemwa siku ya Kiyama atakuja mtu mwana wa chuoni, kasoma na kasomesha, kafanya amali njema, pengine alikuwa imamu, kiongozi, mwalimu, anasomesha, lakini anaingizwa motoni. Alikuwa anaamrisha mema, anakataza mabaya, lakini anaenda motoni. Na akiingizwa motoni, utumbo wake unapasuka, yani anapasuka tumbo, zile chango zinatoka nje. Kwa hiyo kugaragara kwake mle motoni, anakuwa anazizunguka zile chango zake pale chini kama punda aliyefungwa kiwe. Kiwe hatukijui, si watu wa siku hizi tushazoea mambo ya blender na machinery na kila kitu. Zamani watu walikuwa wakikoboa au wakisaga nafaka kwa jiwe. Jiwe moja linawekwa chini, moja linawekwa juu, lina tundu sehemu hivi, na kuna tundu jingine la kutia handle ya kushikia, ukalizungusha krrrr, basi unga unamwagika pembeni, ndio inaitwa kiwe. Umesikia? Umepata kuona? Watu wa siku hizi hivyo vitu ukiwatajia hawajui. Sasa hiki cha mkono cha nyumbani cha matumizi madogo madogo, lakini zama hizo kuna kikubwa cha kuzalisha bidhaa nyingi. Hawezi mtu akashika kwa mkono akazungusha, inakuwa ni jiwe kubwa, moja chini na moja juu. Naweza zikatiwa humo gunia 5, 10 za nafaka, unatakiwa unga. Sasa anafungwa punda mmoja au wawili au wanne. Hicho kiwe chenyewe punda wanazunguka kama wanatufu Kaaba vile, umefahamiana? Kimefungwa baada ya kile kijiti chake cha hivi, umefungwa na mti mkubwa. Kwa hiyo mti mkubwa ndo punda wanazunguka, wanakizunguka hicho kiwe. Mwenyewe mwenye kusaga yuko hapo, anatia, ukisha anatia, ukisha anatia, lakini punda ndo anazungusha hicho kiwe. Sasa umepigwa mfano kama vile punda anayezungusha kiwe, ndivyo atakavyokuwa mtu mbaya wa amali zake kule motoni. Sasa watu wote watakuwa wanakirihika na harufu mbaya ya huu utumbo wake. Lakini kuna watu wanaomjua watamuuliza, fulani, wewe si ulikuwa unatuamrisha mema na unatukataza mabaya? Haya vyereje wewe kuja huku? Atasema, mimi nilikuwa kweli naamrisha mema na ninakataza mabaya, lakini yale ninayowaamrisha watu mimi sifanyi, na yale ninayowakataza watu mimi ndo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo alikuwa yuko vice versa, yeye ni mtenda maovu, lakini akishika kitabu anakemea maovu kwa sababu ndio yalivyoandikwa kitabuni, lakini yeye mwenyewe ni mshabiki wa yale maovu. Au anasema anafundisha mema kwa sababu ndivyo yalivyoandikwa kitabuni, anasema kama vilivyoandikwa, lakini yeye mwenyewe hayathamini yale mema, hatendi. Sasa wakati wa hukumu, tumekusanywa kwenye uwanja kwa ajili ya hukumu. Yanapotolewa maamuzi, huyu motoni, huyu motoni, yule peponi, yule peponi. Inawezekana coincidentally akaonekanwa mtu anakwenda peponi, watu wakajiuma vidole, na yule pia wa peponi, khabithi yule.
Maana walimshuhudia kwa muda mrefu alikuwa ni mtu wa maasi, mkorofi, dhalimu. Hawajui muda gani katubu akapatana na Mola wake akamalizia vizuri. Finishing yake ilikuwa njema, anahukumiwa, kasamehewa maudhi aliyoyafanya na anaenda peponi. Watu hawajui. Kwa hiyo lazima evidences ziwepo kuthibitisha kwa nini huyu anaenda peponi, ili asije akatokea mtu akanungunika au akalaumu. Na kinyume chake vivyo hivyo, anahukumiwa mtu mwema kwenda motoni. Watu wanaweza wakashangaa na wakahoji, wakajitokeza wasema, mimi nimeingia peponi, nimemjua Mola wangu kwa sababu ya huyu mawaidha yake. Sasa kwa nini anaenda motoni? Lazima evidence iwepo, huyu kilichomponza ni kosa fulani, alikuwa mbaya, ubaya wake kajificha ndani ya hizo amali njema za kujionyesha anazofanya. Hiyo pia ni maana ya kashfu saki. Kuna kitu kilikuwa kimesitirika, hakijulikanwi. Siku hiyo Allah vitu vyote anaviweka hadharani. Anapotoa maamuzi hatokei yoyote wa kulaumu, akaonekana Allah labda dhalimu, anapendelea wengine, kawachunuka, kawabeba. Hapana, maamuzi yote yakitoka yatakuwa yako wazi na sababu zake zinajulikana. Ndo kama hii picha ambayo tumesoma tangu mwanzo wa sura. Allah akatuma mitume, wale wametumwa kuja kufikisha ujumbe, ujumbe umefika. Lakini tizama reaction ya huo ujumbe kufika, umepokelewa vipi? Huyo mfikishaji kapatwa na yepi? Hakuja kusema mabaya wala hakutenda mabaya, lakini shari kubwa imemfika, kwamba wewe unaona jambo hili ni baya na ukalikataza, lakini aliyekatazwa yeye halioni kuwa ni baya, ndo hobi yake, analifia uchungu. Sasa haya mambo siku hiyo ya mwisho yatakuja kuwekwa wazi, ili pasije pakawa na manunguniko, watu wakaja wakatuhumu fulani kapendelewa, yule hakustahiki kupata yale aliyoyapata. Uthibitisho wa kwamba huyu kamalizia vizuri utakuwepo, watu wote wataridhika. Au fulani kaonewa, alikuwa anajitahidi kwenye mema, mbona leo kahukumiwa hukumu mbaya? Uthibitisho wa ubaya wake utakuwepo, watu wasije wakatuhumu kwamba huyu mtu kachukiwa tu bila ya sababu, bila kosa. Ala kulli hali, kashfu saki ni kudhihirisha mambo ambayo yalikuwa yamefichikana, mageni yanaonekanwa kwa sababu yalikuwa yamefichwa. Yauma yukshafu an saqin, siku ambayo zitafichuliwa siri, yatakashifiwa, yawekwe wazi yale yaliokuwa yamesitirika. Wayudauna ila sujudi, na watu siku hiyo watadaiwa, wataagizwa wasujudi sijida moja tu. Fala yastati'un, hawatoweza kusujudi. Yukshafu an saqin wayudauna ila sujudi fala yastati'un, yatadhihirishwa yaliyokuwa yamefichikana na wataagizwa watu wasujudi na hawataweza. Inatakiwa ifahamike kwamba mambo ya ibada mahala pake ni hapa duniani, akhera hakuna ibada. Hapa ndo pahala pa kutenda, kule ni pahala kwa malipo. Sasa wanaagizwaje watu wasali au wasujudi akhera? Ndiyo, kwa sababu kule ni kwahala kwa maamuzi, na maamuzi yana taratibu zake. Kama kuna mlalamikaji, bila shaka yupo mlalamikiwa. Mlalamikaji na mlalamikiwa wana shauri lao linahitaji maamuzi. Muamuzi naye lazima awe na mashahidi watakaoshuhudia kwa mlalamikaji na mashahidi wa upande wa mlalamikiwa. Mahakamani kuna sura kama hiyo, na siku ya Kiyama ndo hivyo hivyo. Sasa kwa mfano katika suratu Yasin Allah amesema wamtazu lyauma ayuhal mujrimun, madaftari yenu yenye kumbukumbu za amali zenu mmeshapewa. Kila mtu anajua mahala pake leo pa kukaa, anajua kundi la kuungana nalo leo. Sasa nyinyi mliotenda makosa, ripoti yenu ya kiutendaji kwenye vitabu mlivyopewa inaonyesha nyinyi wenye jarima, jiengueni mkae pahala pamoja, kaeni kando. Maelezo haya wataambiwa watu walioikubali dini, wametamka shahada mbili, wamefanya ibada, wamekiri Mungu mmoja na Muhammad mtume wake. Na kwa watu wa umma nyingine wamekiri mitume wao kuwa ni mitume, lakini wanaambiwa nyinyi kaeni upande. Yaumaidhin yasduru nasu ashtatan, siku hiyo watu watapangwa kwa mujibu wa sifa zao, wale wenye matendo yanayofanana. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe pamoja matokeo ya amali zao, matendo yao. Nyie wezi, yani umeondoka duniani na jina la mwizi, we mwizi. Kwa hiyo wewe kaa kwa wezi wenzio, wezi wote wakusanyeni mahala pamoja. Sasa mwizi huyu mwingine alikuwa ustazi, shekhe, kajibana kwenye watu wema. Kauli ikitoka wamtazu lyauma ayuha almujrimun, nyinyi mliofanya makosa leo, hebu jiengueni, kaeni kando. Hawa ambao ripoti zao zinaonyesha ziko safi waacheni hapa. Nyinyi wenye rekodi zenye makosa kaeni kando. Kang'ang'ania mtu pale pale, hatoki. Maana ndo atajiona mimi ndo nilikuwa shehe. Sasa hawa wanaambiwa wema, watu wa kawaida. Mimi nilokuwa niko juu top kabisa ndo nitoke hapa niadhirike? Hatoki. Inafahamika. Kuna aya nyingine Allah amesema siku hiyo ya Kiyama kaita yauma tubla sarairu, yauma tubla sarair. Tubla inatokana na neno ibtila. Ibtila ni test au mtihani. Patafanywa majaribio madogo madogo, mitihani midogo midogo ambayo matokeo yake zitafichuka siri za watu. Alikuwa anaonekana mwema, lakini Allah anamjua huyu ni mbaya, na kwenye kitabu chake alichopewa mna ripoti za ubaya wake wote, mwenyewe anajijua, lakini huwa anataka asijiadhirishe mbele za watu. Sasa Allah atafanya hiyo mitihani ya kufichua vilivyofichikana. Moja ni hiyo, wamtazu lyauma ayuha almujrimun, nyinyi wenye jarima jiengueni kwenye kundi hili la watu wema, kaeni kando. Watu wema hawa wanaofanana maamuzi yao yanashuka kwa pamoja, japo wanatofautiana gredi, lakini hawa wamepasi, nyinyi mmefeli, kaeni pembeni, shauri lenu litatolewa maamuzi baadaye. Hawatoki, wameng'ang'anaa mle mle. Sasa kama wameng'ang'anaa, ndo Allah atafanya hayo majaribio. Yako mengi yamezungumzwa kwenye Qur'ani, kwenye sura tofauti tofauti. Moja ndo hili anasema hapa Allah, wayudauna ila sujudi, wataagizwa wasujudi sijida moja. Sijida hii ndo itakashifu saki, itakashifu an saki. Kwani nyinyi mneng'ang'ania kukaa humo vipi? Aseni Waislamu, Waislamu mtume wenu nani? Muhammad. Wanamjua, walikuwa wanasoma sana maulidi, wanamjua, watamtaja Muhammad. Alifaradhishiwa nini? Swala tano. Je, mliswali? Ehe. Basi naomba musujudi sijida moja, poromokeni musujudi hapo. Wale waliosali kwa ajili ya Allah kwa ikhlasi, simply wanakwenda chini, Allahu akbar.
Wale ambao swala zao zilikuwa zina mashakil za riaa, sumwa, ujuba, au wana amali nyingine, walahum a'malu min duni dhalika hum laha amilun, wanakwama, wanang'ang'ana, hawawezi kupiga sijida moja. Yani mifupa yao itakuwa kama haina viungo hivi, kila wakifosi kwenda chini wameng'ang'ana pale pale. Waumini wote wameshakwenda chini sijida, wao wameganda. Ndio hii maana yake fala yastati'un. Kama hakuwa mtu anaswali kweli kwa ajili ya Allah, siku hiyo ataambiwa sujudi, atashindwa, hatoweza kusujudi. Basi nyinyi mliokuwa mmesimama mmeshindwa kusujudi, nyie kaeni upande. Waislamu lakini kaeni upande. Kwa hiyo mtihani huo utakuwa pia umewabagua watu, wengine wako hivi na wengine wako hivi. Mwingine mliteremshiwa kitabu gani? Qur'ani. We unaijua? Ehe, najua. Ataambiwa ikra, soma basi, ma tayassara minka, kile ambacho unakijua kwenye Qur'ani tusomee. Warabat, na usome vizuri kama ilivyo. Waratil, na ulete kwa tartili, panapo mada uweke mada, panapo shada uweke shada, panapo huna uweke huna. Kama kunta turatilu fi dunia, kama ulivyokuwa unasoma Qur'ani vizuri kwa tartili kule duniani, tusomee. Fa inna manzilataka alana, kwa sababu cheo utakachopewa leo, nafasi yako ya peponi, min akhiri ayatin taqra'uhu, inategemeana na pale utakapokwama. Zisome aya zote unazozijua, pale utakapoishia hapa ndo mwisho, hichi ndo nilichohifadhi, hapo ndo inakadiriwa daraja yako ya pepo. Maana hakuna kugaiwa vijuzuu huko kama vya hitima wala misahafu hupewi. Kile ulichohifadhi unaambiwa tusomee, utasoma. Mwenye juzuu 30 atazisoma zote, na watu hawachoki kuisikiliza Qur'ani kule. Unasoma kwenye audience, hamna kitu hata aya moja itakushinda. Ni mtihani, na wengine watapasi na wengine watafeli. Aya ndogo lakini ina maana nyingi. Yauma yukshafu an saqin wa yudauna ila sujudi fala yastati'un, siku hiyo watu watafedheheka, yatafichuka yale mambo yao ya siri waliokuwa wenyewe duniani wameyaficha. Watadaiwa wasujudi sijida moja tu ya kumwadhimisha Allah, lakini hawatoweza hata kule kusujudi hawatoweza. Hawaswali swala nzima, shukeni chini msujudi, fala yastati'un. Yani wayuda alkufaru, waliomkufuru Mungu. Na kukufuru si lazima useme Mungu hakuna, mie Mungu wangu sanamu. Ndo mifano mingi tumepiga. Mwingine ni mtu yuko kwenye dini anafanya yale mambo lakini hayafanyi lillahi taala, hakuwa mukhlis kwenye amali zake. Kwa hiyo wataambiwa wasujudi. Yuda alkufaru lisujudi lirabbil alamin, waliopinga masala ya ikhlasi na ibada duniani wataambiwa wasujudi sijida moja tu kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Fala yastati'una, hawatoweza kufanya hivyo. Lianna, kwa sababu dhahara ahdihim, mgongo wa kila mmoja wao, yusbihu tabaqan wahida, ule uti wa mgongo utakuwa ni mfupa mmoja tu, hauna viungo. Kasimama ndo kasimama. Kwa hiyo kupinda akenda chini haiwezekani, anashindwa kwenda chini. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yasjudu lillahi kullu mu'minin wa mu'minatin, likitoka agizo hilo usjudu lirrahmani, nyie ni waumini mlifaradhishiwa swala ndiyo, basi wekeni sijda moja kwa ajili ya Rahmani. Likitoka hilo agizo, yasjudu kullu mu'minin wa mu'minatin, muumini yoyote mwanamme na mwanamke anaenda chini, anasujudi bila pingamizi yoyote.
Wayabqa man kana yasjudu fi dunya riyaan wa sum'atan, atabakia wima, hawezi kusujudi yule ambaye duniani aliswali, lakini alikuwa anaswali hapa duniani kwa kujionyesha au kujisikizilisha. Sum'a ni kufanya jambo waliombali wasikie fulani mahala fulani kafanya nini, na riaa ni kufanya jambo watu wanaokuona waliopo karibu wakuone. Sasa dhamira yako unapofanya amali unawafanyia watu, humfanyii Mola wa watu. Sasa yule aliyemfanyia Allah siku hiyo atasujudi. Alosujudi kwa ajili ya Allah atasujudi siku hiyo. Yule alosujudi kwa ajili ya watu siku hiyo atashindwa kusujudi. Yasjudu lillahi, atasujudi siku hiyo kwa ajili ya Allah. Kullu mu'minin wa mu'minatin, kila mu'mini mwanamme na mwanamke. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya, atabakia wima yule aliyekuwa anasujudi hapa duniani riyaan wa sum'atan, anasujudi kwa riaa na sum'a. Fayadhhabu liyasjuda, huyu aliyekuwa hasujudi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala atajipinda, atajitahidi asujudi. Fayauda dhahruhu tabaqan wahidan, mgongo wake utakuwa hauna viungo, ni mfupa mmoja tu. Unajipindaje sasa? Huna mazoezi. Waliokuwa wana mazoezi ya kufanya kwa ajili ya Allah wanaenda, wewe mfupa wako utakuwa haukubali. Toka hapo hukufanya mambo yako kwa ajili ya Allah, ulikuwa una malengo yako mwenyewe ya kidunia, ndo ulioyakuwa ukayafanyia kazi. Kwa hiyo ndo mitihani, na hiyo ndo maana ya kashfu saqi. Watafedheheka wale ambao hapa duniani wakafanya mambo ya kheri, inakuwa kwao kama ni kichaka tu cha kujifichia au kivuli, lakini ndani ya nyoyo zao hawafanyi kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Sasa siku hiyo Allah anawalipa waliofanya amali zao kwa ajili yake, waliomtumikia Allah, Allah ndo mlipaji siku hiyo. Wal amru yaumaidhin lillah. Waliofanya kwa malengo ya dunia, dunia haipo tena. Kwa hiyo mitihani kama hii midogo midogo ni mingi, itakuwa ni ya kuwaengua wale ambao hawatakiwi waende mahala fulani. Khashiatan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili. Hapo lazima uadhirike, ati uone haya. Ulipoambiwa jiengue ukae pembeni, hukufanya kwa sababu ya kuona haya. Watu wote ndo wataniona hapa, mimi ndo ninatolewa, sitoki, nabaki. Sasa linakuja jengine hili linakuadhiri, linakuumbua, unabidi uone haya, utakuwa mnyonge, umeadhirika. Dhalilatun, macho yao yatakuwa ni dhalili. Mutawadhia, yana aina ya woga, aibu, unyenyekevu ule wa woga na aibu. Mutawadhiatun absaruhum macho yao yatakuwa ni dhaifu, dhalili. La yastati'una rafaha, hawawezi kuyanyanyua kuangalia huku na huku, mtu kaangalia chini tu kwa aibu. Tarhaquhum dhilla, halafu watu hawa watakuwa wamegubikwa na udhalilifu. Unamuona huyu mtu hasa leo mnyonge, hata kama duniani alikuwa akachangamka, unamuona dhalili kabisa. Taghshahum watalhaquhum dhillatu walhawan, utawagubika na watakuwa wamevaliwa na udhalilifu na unyonge, wataonekana ni watu wanyonge sana. Waqad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun, yanawafika mambo ya fedheha kama hayo. Waqad kanu, hali ya kuwa walikuwa duniani, yudauna ila sujudi, wanaagizwa wanaambiwa wasali wasujudi kwa ajili ya Allah. Wahum salimun, na walikuwa wazima, hawana tatizo, hawakutaka kuswali kwa ajili ya Allah. Aliyeswali kaswali kwa malengo yake mengine, si kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo watashindwa kufanya hili jambo siku ya Kiyama mbele ya Allah mwenyewe, kwa sababu duniani walikuwa hawana habari naye, wamemkataa.
Ni kama ile mitihani tunaambiwa itafanyika ilozungumzwa kwenye Suratul Hadid, yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawm jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawzul azim, dhalika huwa al-fawzul azim. Siku ya Kiyama utawaona waumini wanaume na wanawake, nuru yao imezagaa inaangaza upande wa mbele yao na kuliani kwao. Kutajwa mbele na kulia sio kwamba hiyo nuru inaangalia kwenye engeli ya digrii 90 tu, mbele huku na kulia. Maana yake hii ikitajwa mbele na kulia kwenye Qur'ani, hii ni ishara ya fadhila, ishara ya heshima. Huyu mtu kafanikiwa, kapewa kitabu kwa mkono wa kulia, tena aliyempa wanaangaliana mbele. Kwa hiyo wenye nuru kama hawa wataambiwa na malaika, bushrakumul yaum, hongereni, bishara njema kwenu leo, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, munaingia kwenye pepo inayopita mito chini yake, khalidina fiha, yani huko peponi mnaenda kuishi milele. Dhalika huwa alfawzul azim, hayo ndo yale mafanikio makubwa. Mwenye akili anatakiwa atafute mafanikio hayo. Kwa hiyo aliyeamini na akatenda mema tena kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, ana ishara za mafanikio hapa mpaka atakaporudi kwa Mola wake. Lakini upande wa pili, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, siku ambayo watasema wanafiki. Mnafiki ni Muislamu, katamka shahada mbili, kaswali swala tano, kenda hija, kafunga Ramadhani, kafanya hivi. Imani yake tu kwenye dini sio nzuri, dunia kaifadhilisha kuliko akhera. Ndo mtu mnafiki. Mtu mnafiki dhahiri yake anavyojionyesha kwenye jamii, hujionyesha kuwa ni mtu mwema, lakini siri yake anakuwa ni mtu muovu. Hasa wanafiki wanaume na wanawake, siku ya Kiyama watasema, watapaza sauti kuwaambia ndugu zao waumini wanaume na wanawake, unzuruna, tungojeni, naktabis min nurikum, ili tuonee hiyo nuru yenu. Hii inaakisi kwamba tukitoka kwenye uwanja wa hisabu, watu wa peponi wanaambiwa nendeni zenu ni peponi. Kwenye kundi hilo la watu wanaoambiwa waende peponi, pengine vikwazo vidogo vidogo vingi weshafaulu huko. Aliambiwa soma Qur'ani, kasoma, maana alikuwa kaihifadhi, kasoma. Sujudi pale pa kusujudi, pengine kaweza kasujudi, lakini bado ana kikwazo, huyu hatakiwi aende peponi. Cha mwisho hicho ndo hicho kinazungumzwa pale. Kama nyinyi ni watu wa peponi, basi nendeni kachukueni nafasi zenu peponi. Wanaambatana hao wazuri na wabaya, wengine hawatakiwi waende peponi. Sasa katikati ya safari panapigwa kiza kikubwa tu, fadhuriba bainahum bisuri lahu babun, patapigwa kiza kikubwa baina ya watu wema na watu waovu, hawa waumini na wanafiki. Waumini kwa sababu wana nuru, wanaona hatua zao zimechangamka, wako fasta, wanaenda zao, wanasonga mbele. Wanafiki hawana nuru, kwa hiyo hawaoni vizuri. Kwa hiyo madamu hawaoni vizuri na njia yenyewe iko very rough, sio smooth, inabidi pawe na gepu, pengo. Wenye nuru wanaenda mbio, yani wanaenda hatua kubwa kwa spidi, wasio na nuru wanachelewa chelewa kidogo, panapatikana gepu baina yao. Gepu hilo, fadhuriba bainahum bisurin, patapigwa ukuta mkubwa baina yao. Na ukuta huo si kwamba lazima yakusanywe matofali, utafutwe mchanga, ingizwe simenti, ichanganywe.
Allah yeye akitaka kufanya jambo ni kama kusema tu kuwa kitu fulani kinakuwa. Kwa hiyo fasta wanajikuta wako wamegawiwa, wale wakuvuka washavuka, ambao sio wakuvuka wako eneo tahatarishi bado, katikati panapigwa ukuta. Lahu babun, ukuta huo una mlango mmoja tu katikati, lango pana tu. Batinuhu fihi rahma, upande wa ndani ambako ndo washapita wale watu wema, huko ndo kunako rehema ya Mungu, yani huko ndo mpaka eneo la mpaka wa peponi, washaingia eneo la peponi. Wa dhahiruhu, lakini huku upande wa nje ya ukuta huo, min qibalihi, walipokabili hawa watu wasio na nuru, aladhabu, hapo ndo panapo adhabu zote za Allah.